Nikisema Mvurya tena, ina maana watoto wetu wasome, kwa sababu tumeona ubaguzi, lakini tangu Mheshimiwa Mvurya tulimpeleka na alichukua usukani, tulishukuru Mungu na tulisema ni asante. Upande wetu wa Kwale, mimi Mvurya akianguka sijui nitalala nikiota ndoto gani. Tukisimama hapa tunasimama kuhusu president wetu ambaye kwa upande wa Kwale huko juu hatutaingilia kwa sababu tunaangalia maendeleo yetu. Saa hii wale walikuwa hawajiwezi watoto wao wanasoma vizuri sana. Ofisi hapa tukienda tunaenda kama mtu anaenda nyumbani kwake, hakuna ubaguzi. Ukipata madam pale, ukipata ward administrator pale, unaingia ikiwa roho imetulia na hutasumbuliwa na maswali, na basari tunapata vile inatakikana. Kila mara najiuliza, wamama sisi tumesema, tumeongea kama wamama wa Kanana pamoja na wazee, tukasema tuangalieni Mvurya mara mbili na mara 10. Maendeleo, alikuwa ni mtu wa plan, na hiyo plan aliplan. Mvurya alifanya plan wake, na kweli hiyo plan ikakuwa vile inatakana hivi. Lakini mkimwacha huyu mheshimiwa, jamani, mimi nitarudi ikiwa sijui nitarudi wapi, na mimi ni mtu wa Kenya, nitaenda wapi? Mvurya akianguka, mwingine akichukua usukani, je, hiyo ofisi vile tunaingia kawaida, tutaingia kweli hivyo? Sasa mkiacha Mheshimiwa Mvurya itakuwa ni sauri yenu.